Kwa ajili ya Samia Cup, Celebrities and Companies na Lamata Village na Crown FC ndo wanacheza hapa. Mfalme, kwema.
Kwema.
Leo unacheza
Ndio.
na tumemsikia Ibwe pale anasema timu yako ni mbovu, huenda Lamata kakugaragaza vibaya sana.
Ibwe mtani wangu, lakini vile vile huu ni mchezo tu kwa kubadilishana ideas, kwa sababu kitendo cha kualika kampuni ni kwa sababu tunataka tu ushirikiano uendelee kudumu, na michezo ni afya, hasa kwa kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Mimi napendaga kujihusisha na michezo kwa sababu ni muda wa kutulia na kufanya ibada.
Ya kwanza pia idea ilianzia wapi kuanzisha kitu kama hichi? Pia tumeona Mama Samia ndo mtu mkubwa ambaye amesisitiza kitu kianzishwe.
Nimeona mitandaoni kuna watu wengi wamesema mama, mama,
Umesema bana.
mama, kila kitu mama, kila kitu mama, kila mtu ana mapenzi yake. Kila mtu ana mapenzi yake, sisi ni watoto wake, umeelewa, na anayoitendea Tanzania inatosha. Umeelewa eh? Ameshamaliza shughuli yake kama alivyokuwa amesema katika ilani, ameitimiza. Ama naongopa bwana waziri.
Kabisa.
Kwa sisi tunafanya vitu ambavyo mama anatudai, umeelewa? Kwa furaha yangu tu nimejitolea, na ukiangalia ndugu yangu Razali kutoka Zanzibar ameona hili jambo lina uzito, ametoka kwa kaja mpaka hapa na ameniunga mkono katika hili jambo.
Katia mguu.
Si jambo la mchezo, ni idea yangu tu ambayo nimeifikiria, nikasema acha nishirikiane na watu wangu ambao marafiki zake Mama Samia.
Mwaka jana iliitwa Ramadhan Cup.
Na pia
Tofauti na hii, usichanganye unachanganya mafuta na maji.
Hebu twende taratibu.
Yaani usichanganye.
Twende subiri, twende taratibu.
Wao wengine, sisi ndio kwanza tumeanzisha.
Mwaka jana kwenye Ramadhan Cup timu yako ilishiriki na wewe ulicheza kwa asilimia kubwa sana. Mwaka huu timu yako tena inakuja kushindana kwenye hili ambalo umeliandaa wewe. Kipi ambacho kinakupa faraja kwamba hapa tunaweza tukaondoka na ushindi kama kawaida?
Lengo sio hilo. Hilo sio lengo kabisa. Lengo ni kukutanisha kampuni na rafiki zangu, marafiki zangu, celebrities ambao wote tuko katika industry moja, ndio maana nikaweka celebrities kwa sababu ukizungumzia watu wa movie kina Lamata ni watu wa sanaa na mimi pia niko huko huko. Na kampuni zozote zingine zimeamua tu kutuunga na sisi, kujiunga na sisi, na zimekuja nyingi, ila ni kwa sababu tulisema timu 16 tu ili tuweze kupata magroup manne. Lakini mwamko ulikuwa ni mkubwa. Kwa hivyo hili ndio lilikuwa lengo.
Pia labda ungetamani mashabiki kujua kwamba labda kwenye trophy labda kutakuwa kiasi gani cha pesa ambacho mshindi wa kwanza atakuwa nacho, wa kwanza, pili na tatu.
Zawadi tu, hizo ni zawadi. Zawadi zitakuwepo, na kuna mshindi wa goli bora, kuna mshindi wa uchezaji bora, kuna kipa bora, kuna mshindi wa kwanza atapata kombe vile vile na pesa taslim, umeelewa? Kwa hivyo mpaka marefari pia, refari atakayechezesha kwa haki, kwa sababu ndo yani tunataka tuoneshe mpaka refari anapata pia zawadi.
Kwa mara ya kwanza.
Labda pia kupitia hiki kikombe labda kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao watapata fursa labda kwenda vilabu vingine vikubwa.
Nimeambiwa viongozi wa mechi kubwa wanakuja hapa. Nimeambiwa wengi wanakuja kuangalia vipaji.
Sasa elewa jambo. Kuna watu wanafanya kazi kwenye makampuni kama Crown pale, mimi na vijana ambao wanajua mpira. Kwa kama hao watu viongozi wa timu tofauti tofauti watavutiwa nao, wataweza kuja kuwachukua. Na pia makampuni mengine pia na wachezaji lakini wafanya kazi. Umeelewa eh? Nahitaji wafanya kazi kutoka kwenye kampuni. Umeelewa? Sio wale vya boli. Umeona uwanja wenyewe hauruhusu kuwaweka watu professionals, lakini professionals sometimes wana play katika uwanja kama huu kwa kujifurahisha. Umeelewa?
Niliona comment yako kuhusiana na Harmonize. Harmonize alikutagi kwamba timu kama ni mbovu usinisogelee. Wewe ukamwambia tulia, hauna uroto bwana mdogo. Hauamini kipaji cha Harmonize kwenye mpira?
Kwa jinsi alivyoniambia yeye mwenyewe naamini, aliniambia yeye angekuwa sio mpira, angekuwa somo na mpira, muziki angekuwa kwenye mpira. So yeah, mimi nitamuona sasa, maana niko nasikia tu, nitamuona katika haya mashindano.
Na pia kuelekea
Na kwenye hizi timu pengine kuna timu ambayo uwezo wake unakufurahisha sana. Ni timu gani ambayo unaiona ile iko vizuri?
Kwa kweli ndo tunaanza. Kwa kweli ndo tunaanza.
Lakini Crown FC ndio anaipenda.
Ndo tunaanza. Kwa hiyo nitakuwa nikifuatilia mashindano haya ambayo yatakuwa yanaoneshwa na Crown Media. So yani nitaweza kujua hapo baadaye nitakapoona timu zinacheza.
Alikiba kuelekea Simba na Yanga Jumamosi, kwa kweli unajua wewe ni shabiki wa Simba, una rai gani kuelekea mechi ya Simba na Yanga?
Ni mechi ambayo inamgusa kila Mtanzania, kila shabiki wa soka wa Tanzania.
Na ni watani wa jadi, mechi ambayo ina thamani kubwa toka enzi na enzi. Kinachonigusa mimi inakuwa kama itakuwa siku za kazi watu wanaona kabisa kwamba kuna relief baadaye itapatikana, umeelewa? Lakini kama ni siku ya weekend inaonekana kama ni siku kuu kabisa, siku ambayo Simba na Yanga wanacheza always.
Na pia mmekuwa mmefululizo kufunga zaidi ya mara nne na Yanga. Unafikiri labda msimu huu mtalipiza kisasi dhidi ya Yanga?
Mpira una matokeo matatu haya. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Na nataka timu yangu iweze kushinda Simba, na sina maana kusema kwamba kwa sababu ya kulipiza kisasi. Ukiwa unapania mpira una formula. Aha, kila kitu kinatakiwa kiwe katika wawe na composure, wacheze vizuri, waangalie na jinsi gani ya kuweza kutufurahisha sisi mashabiki wao. Na imani na timu ya Simba.
Tunashinda lazima.
Mfalme, mi naamini hili kila mtu
Huyu ndo King Kiba Alikiba ambaye amefika para uongozi mzima wa Crown TV akiwakilisha Crown FM, na kwa kuzingatia tu hilo amekuja na utawala bwana, utawala wa kwenda. Naona Mwijaku anasimamia zoezi kama hivyo. Tunakuja hapo, huyu ndo King Kiba. King Kiba kaja kimichezo kabisa, mbona kama ameteguka mguu hivi.
Lazari tajiri, mbona unakaa nyuma? Njoo. Na hela zangu wewe, mama. Tajiri. Njoo kwa kule background iwe uwanja. Background.
Kama unavyoona tunaenda kuongea na Alikiba mwenyewe akiwa amefika hapa, na sasa nadhani ni muda mwafaka kwanza kulitambulisha hili nani. Tuko hapa na Mwijaku, tuko na Kiba mwenyewe.
Lazari.
Naomba ufuatilie mwanzo mpaka mwisho.
Subirini kwa pale background iwe uwanja. Rais hapa sasa tungepiga background iwe hii hapa. Au hii hapo. Sio hii. Logo yetu basi tusimame kwa hapa. Hapa.
Songe uwanjani huko.
Twende tajiri. Makbul. Peupe hapa hamna matangazo. Lazari njoo.
Huyo ndo Alikiba kama.
Waandishi hapa na wapeni, subiri na wapeni maelekezo. Lazari simama hapa. Munir simama hapa.
Alikiba.
Wewe.
Uncle. Jamaa ana idea nzuri lakini sasa live.
Simu taa
Safi.
As usual.
hapa
Yaani sawa sawa.
kwa ajili ya Samia Cup, Celebrities and Companies na Lamata Village na Crown FC ndo wanacheza hapa. Mfalme, kwema.
Kwema.
Leo unacheza
Ndio.
na tumemsikia Ibwe pale anasema timu yako ni mbovu, huenda Lamata kakugaragaza vibaya sana.
Ibwe mtani wangu, lakini vile vile huu ni mchezo tu kwa kubadilishana ideas, kwa sababu kitendo cha kualika kampuni ni kwa sababu tunataka tu ushirikiano uendelee kudumu, na michezo ni afya, hasa kwa kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Mimi napendaga kujihusisha na michezo kwa sababu ni muda wa kutulia na kufanya ibada.
Ya kwanza pia idea ilianzia wapi kuanzisha kitu kama hichi? Pia tumeona Mama Samia ndo mtu mkubwa ambaye amesisitiza kitu kianzishwe.
Nimeona mitandaoni kuna watu wengi wamesema mama mama
Umesema bana.
mama, kila kitu mama, kila kitu mama, kila mtu ana mapenzi yake. Kila mtu ana mapenzi yake, sisi ni watoto wake, umeelewa? Na anayoitendea Tanzania inatosha. Umeelewa? Ameshamaliza shughuli yake kama alivyokuwa amesema katika ilani, ameitimiza. Ama naongopa bwana Waziri.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunafanya vitu ambavyo mama anatudai. Umeelewa? Kwa furaha yangu tu nimejitolea. Na ukiangalia ndugu yangu Razali kutoka Zanzibar ameona hili jambo lina uzito, ametoka kwa
Katia mguu.